Tutakuwa na Aristide Kato, huyu yeye ni afisa utafiti wa biashara ya gesi na mafuta kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Petroli pamoja na Gesi, TPDC, si ndio jamani? Na dhumuni la kumtafuta yeye ni kutokana na baada huko mtaani huko gesi imepanda bei, si mtungi mdogo si mtungi mkubwa.
Shughuli pevu.
Tukasema kuna sehemu pa kupangalia, kuna sehemu pa kukimbilia, kuna sehemu pa kujua kwamba okay sawa, tutakuwa tutavumilia maumivu haya haya au TPDC, kwa sababu wao ndio wanafanya tafiti, wana lipi jipya, kwa sababu wao wamejikita zaidi kwenye gesi asilia, si ndio?
Kabisa kabisa.
Kwanza Bwana Aristide Kato, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kunikaribisha mahali hapa.
Ndio umesikia sikia haya maneno ya gesi kupanda bei huko mtaani
Ndiyo, kabisa, nimeyasikia na tumesikia wananchi jinsi wanavyolalamika kabisa.
wanavyolalamika. Kwa hiyo mkajua kabisa kwamba jamani, baada ya gesi kupanda huko mtaani, wananchi watatuangalia sasa TPDC kwenye swala zima la gesi asilia.
Ndiyo kabisa.
Suluhisho liko vipi?
Ni kweli kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba shida hii tumesikia na tumeona, kwa sababu na sisi tuko sehemu ya jamii na serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania ambayo of course ndo amepewa kazi ya kusimamia biashara ya mafuta na gesi kwa hapa nchini, na hasa amepewa ile haki, ile exclusive right ya kufanya biashara ya gesi, usambazaji na usimamizi hapa nchini, lakini ni kwa upande wa gesi asilia. Kwa hiyo serikali imekusudia kwamba kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba gesi asilia inawafikia wananchi wengi hapa nchini kwa ajili ya matumizi, kwa sababu gesi hii asilia ni nafuu sana ukilinganisha na hii gesi ya mitungini. Kwa hiyo tunayo mipango na mipango imekwisha anza na utekelezaji wake tunaendelea nao sasa hivi kuhakikisha kwamba gesi tunaifikisha kwa wananchi wengi.
Tunapozungumza gesi asilia ndio hii LNG ambayo ndio kwa mfano kama kule kusini Mtwara tuna gesi hiyo ya kutosha tunaelezwa, ndio hiyo tunazungumzia.
LNG na yenyewe ni gesi asilia, lakini LNG inakuwa ni hatua ya, I mean, hatua ya baadaye ya kuwa umeshaipata ile gesi. Unaposema LNG ina maana ni gesi asilia ambayo sasa imebadilishwa, imewekwa katika namna ya kimiminika, kwa sababu kama tunavyojua gesi kama gesi ni kama hewa, sio kimiminika, lakini unaweza ukaichakata ukaiweka katika mfumo wa kimiminika kwa ajili ya kuweza kuisafirisha na kuisambaza maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya mbali kutoka katika kile chanzo cha gesi. Kwa hiyo ulivyosema LNG ni ndio hiyo gesi asilia, lakini iliyobadilishwa na kuwekwa katika namna ya kimiminika. Kwa hiyo sisi gesi yetu tuna mpaka sasa hivi of course tumegundua gesi asilia hapa nchini katika maeneo ya nchi kavu na pia katika kina kirefu cha bahari, na ile gesi asilia ambayo tumekwisha anza kuitumia kwa ajili ya matumizi mbalimbali hapa nchini ni ile ambayo inatoka katika maeneo ya Mtwara na eneo la Lindi katika kile kisiwa cha Songosongo. Lakini ile gesi ya kina kirefu bado hatujaendeleza, na tuna mpango kwamba tutaweza kuendeleza kwa ajili ya matumizi zaidi ya gesi asilia. Kwa hiyo hii gesi tunayopata sasa hivi inatoka katika maeneo hayo mawili, eneo la Mtwara katika eneo linaitwa Mnazi Bay, lakini pia eneo la Lindi katika kile kisiwa cha Songosongo.
Haya, unapozungumzia kwamba mchakato umeshaanza, ina maana mmeshaanza kuwafikia watu.
Kabisa.
Ni sehemu gani ambazo zimeshaanza kufikiwa?
Tulianza ni siku nyingi kidogo tumeanza, na tulianza kama sehemu ya mradi wa majaribio. Tulianza kufanya kazi hii tangu mwaka 2011 kwa kuunganisha nyumba chache kama sehemu ya majaribio, lakini tuliziongeza nyumba hizo hadi nyumba 70 katika hadi kufika mwaka 2015. Kwa hiyo tumeenda na idadi ya nyumba 70 tangu mwaka 2015 kama sehemu ya majaribio ya mradi, na baada ya kuwa tumepata sasa mafanikio mazuri ya mradi huu ndo tukaenda hatua ya utekelezaji kuweza kusambaza gesi asilia kwa maeneo mengi. Na hizi nyumba 70 tulizoanza nazo ni zile ambazo ziko katika eneo la hapa maeneo ya Mikocheni, na tulichagua eneo ambalo of course ni nyumba za tuseme wafanyakazi wa Shirika la Maendeleo ya Petroli, nasema TPDC Estate ndo ziliunganishwa.
Yaani nyinyi wenyewe mlijipa upendeleo kwanza wenyewe.
Tulifanya hivyo kwa sababu ilikuwa ni eneo la majaribio,
Majaribio sio mbaya.
Oh.
kwamba tunajaribu kuona je, mradi huu unaweza kuwa na manufaa gani, na kwa sababu ni sisi wenyewe, basi kama endapo isinge perform, Lawama isingekuwa kubwa kama tungeenda kwa wananchi. Lakini baada sasa kupata mafanikio mazuri ndo sasa tumeanza kutoka kwenda kuunganisha maeneo mengine zaidi. Lakini tukiwa tunafanya utanuzi wa mtandao huu ambao tulianza nao hapa Mikocheni, kuunganisha nyumba zaidi za wananchi ambao sio wafanyakazi wa shirika la maendeleo ya petroli. Lakini pia tumefanya kazi ya usambazaji gesi katika eneo la Mlalakuwa, ambapo ni karibu na chuo kikuu cha ardhi. Lakini pia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nako tumefanya kazi na tunaendelea of course katika miradi hiyo bado tunaendelea kuunganisha nyumba zaidi katika maeneo hayo.
Haya, kwa mtu ambaye labda haelewi kabisa yani kwamba hii gesi asilia na huu uunganishwaji yani iko vipi, hebu tujaribu kutuelezea yani inakuwaje hii gesi mpaka
Naam,
Inawekwa kwenye mitungi na yenyewe ama inakuwaje kwaje?
inawekwa kwenye mitungi ni nini mpaka mtu anaitumia.
Gesi asilia kama nilivyosema ni asilia, kwamba yenyewe ni asilia kama ilivyo na inachimbwa kutoka ardhini. Tunaichimba moja kwa moja kutoka ardhini. Na hayo maeneo mawili niliyoyataja kwamba ndio sehemu ya chanzo cha gesi ni kwamba tunachimba kutoka ardhini. Tukishaichimba inapitishwa katika mitambo ya kuichakata ambayo of course inakuwa ni kwa ajili ya kuisafisha ili kuondoa uchafu na kuiweka gesi hiyo iweze kukaa katika viwango vile ambavyo inaweza kufanywa kwa matumizi mbalimbali. Na ukishaichakata basi unaingiza kwenye bomba kwa ajili ya kuisafirisha kuipeleka katika maeneo ambapo unakusudia kuweza kuitumia. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo tumeunganisha wateja hawa ni kwamba gesi ile inafika kwa mteja yule kupitia njia ya bomba. Kwa hiyo kutoka kwenye mabomba ndo mtu anaunganishwa moja kwa moja kutoka kwenye hiyo chanzo cha gesi. Kwa hiyo yenyewe tunaisafirisha kwa njia ya mabomba na inakuwa katika namna ya gesi kwa sasa hivi hapa nchini. Lakini
Kwa maana ya hewa.
tunaweza tukaifananisha kwamba ni kwa sababu huwezi kuiona kwa macho. Huwezi kuiona kwa macho, na bahati mbaya pia tena haina harufu. Huwezi kuhisi, huwezi kuiona, lakini ipo.
Labda kwa juhudi zote zinazozifanya mpaka sasa hivi, hamdhani kwamba kutokuwa na utaratibu wa kudhibiti bei kunaweza kukawafelisha TPDC, kwa sababu wananchi sasa watarudi tu kule kule isipokuwa na utaratibu fulani wa kuweka bei rafiki?
Ndio. Okay. Labda nizungumzie katika hilo katika maeneo mawili kwamba gesi yetu ya asilia ni tofauti na hiyo gesi ya mitungini.
Hii ya mitungini hii anasimamia nani? Ni ninyi TPDC?
Hapana, sisi hatushughuliki na gesi hii ya mitungini kwa sababu kwanza gesi hii inatoka nje ya nchi, haizalishwi hapa nchini na inatoka katika maeneo ambayo wamegundua mafuta, kwa sababu gesi hii inapatikana pale unapofanya mchakato wa kuyapata yale mafuta, petroli, diesel, mafuta ya taa, mafuta ya ndege na kadhalika. Kwa hiyo yenyewe inakuwa ni sehemu ya mazao ya mchakato wa kazi hiyo ya kupata mafuta hayo, unapata sehemu kama ya gesi hiyo. Zamani kabla haijapata matumizi, gesi hiyo ilikuwa ikichomwa ama ikiachiwa kwenda hewani. Kwa hiyo baada ya kupata matumizi ya gesi hiyo, huwa sasa inakusanywa, inawekwa katika maeneo ama storage maalum kwa ajili ya kuweza kuipack na kuisafirisha na kuipeleka kwa ajili ya matumizi. Ndo kama hivyo inawekwa kwenye mitungi kwa ajili ya kuipeleka kwa wananchi kuweza kuitumia. Kwa hiyo hiyo ni gesi ambayo inatokana na mchakato wakati wa kupata ama kusafisha yale mafuta, kuweza kupata yale mafuta unayohitaji, ikiwa petroli, diesel na kadhalika. Kwa hiyo ina tofauti na kwa sasa hivi kama nchi hatujagundua mafuta, tumegundua gesi. Kwa hiyo hii gesi ya mitungi yote unayoona, kwa sababu hatuna mafuta, yote inatoka nje ya nchi. Kwa hiyo wafanyabiashara wananunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo sisi hatushughuliki na hiyo gesi. Sisi gesi yetu ni hii ambayo ni asilia, tunaichimba moja kwa moja kutoka ardhini na ina utofauti.
Kwa hiyo swala la kupanda kwa hii gesi ya LPG kama sikosei, maana yake ni kwamba hatuna suluhisho kutoka TPDC, ni mamlaka nyingine tofauti ambayo inatakiwa ishughulikie bei ya hii gesi.
LPG ndio, yeah, LPG. Yeah. Ni mamlaka tofauti kwa sababu tunao EWURA wadhibiti ambao ndo kazi yao ni kudhibiti biashara pamoja na nishati ikiwa ni pamoja na gesi na mafuta. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hili kwa sababu liko katika mamlaka yao, lakini ninachojua ni kwamba wako katika mchakato wa kuhakikisha kwamba udhibiti wa biashara pia upande wa gesi ya mitungini unafanyika kama wanavyofanya kwenye mafuta ya petroli, diesel na kadhalika. Kwa hiyo nadhani wanaweza wakalizungumzia zaidi kama EWURA kwa sababu wao ndo kazi yao ya kudhibiti nishati ikiwa ni pamoja na hizi gesi.
Na sisi kwa upande wetu kama TPDC tunadhibitiwa pia na EWURA kwa upande wa biashara hii yetu ya gesi asilia, kwa sababu sisi kama TPDC hatujipangii bei. Anayetupangia bei ni EWURA ambaye anadhibiti EWURA, I mean, anadhibiti bei ya gesi asilia kwa watumiaji ama kwa wateja mbalimbali. Kwa sisi tunapochimba hiyo gesi, tunapokwenda kuuza kwa mteja, ikiwa ni pamoja na wateja wa majumbani, lakini wale wanaozalisha umeme viwandani na ikiwa ni pamoja na TANESCO, sisi bei ile tunaomba kutoka EWURA na anaidhinisha. Kwa hiyo tuna anticipate kwamba hatutaweza kuwa na bei holela kwa sababu tayari tushakuwa na mdhibiti katika biashara hii.
Haya, tuko na Aristide Kato, huyu ni afisa utafiti wa biashara ya gesi na mafuta kutoka Mamlaka Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Hapa tunaongelea swala zima la bei ya gesi kutokana na mfumuko huu ambao umeendelea wa bei ya gesi, lakini tunaangalia suluhisho. Suluhisho tukasema kwamba TPDC kwa sababu wao wana deal na gesi asilia na tunaona kabisa kwamba wanaweza wakaja kuwa suluhisho kwa sababu gesi ya kwao inapatikana hapa hapa, ni asilia, si ndio?
Kabisa.
Nimeangalia kwenye swala zima la usambazaji wa gesi na kusema katika swala la majaribio tu kuanzia 2015 zilikuwa nyumba 70. Mnaamini kwamba mnaweza mkaenda kasi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, je, hakuna elimu yoyote kwamba bwana wewe unaweza ukajenga nyumba kukawa kuna mifumo ambayo nyinyi ikawarahisishia kila mwananchi akiweka mfumo labda kwa mfano mabomba, mwisho wa siku nyinyi mkamrahisishia kumuunganishia gesi nyumbani?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kwa sababu kwanza biashara hii ni ngeni hapa nchini, tulikuwa hatujafanya ama hatujawahi kutumia gesi asilia, ndo tumeanza sasa, na serikali kupitia TPDC ni kama inabeba shughuli nzima, inabeba kazi nzima ya kuunganisha hiyo gesi asilia mpaka kwa mtumiaji. Kwa hiyo gharama zote kwa sasa hivi zimekuwa zikibebwa na serikali kupitia TPDC. Kwa hiyo mteja hasa upande wa majumbani, yeye kazi yake ni kununua tu jiko la kuweza kutumia. Kwa hiyo ndo gharama yake. Lakini
Kuna jiko tofauti na hii ambayo tunatumia sasa hivi kwenye gesi nyumbani, maana asilimia kubwa watu wanatumia gesi nyumbani sasa hivi. Wana maana wana majiko hayo.
Ni majiko ni yale yale, lakini utofauti wake ni pale kwenye sehemu ile ya kuchomea, kile kisehemu cha kuchomea, lakini jiko ni lile lile ambalo unatumia. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha jiko lako, kama ulikuwa unatumia gesi ya mitungi unataka kubadilisha kwa ajili ya kutumia gesi asilia, utabadilisha kile kisehemu cha kuchomea pale, lakini sio kihozi, kale kasehemu pale moto unakotokea, zile nozzles unazibadilisha kidogo kwa sababu ya utofauti uliopo kati ya gesi asilia na hiyo gesi ya mitungini.
Kile kihozi. Nozo.
Maana gesi asilia ni nyepesi kuliko ile gesi ya mitungi. Kwa hiyo hata zile nozzle, namna ya uchomaji inabidi uzibadilishe. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ndogo sana tu ya kubadilisha zile nozzle, lakini jiko linabaki lile lile. Kwa hiyo wateja wetu hawa majumbani kazi yao tu imekuwa ni kwa ajili ya kununua hilo jiko, lakini kazi zote hizi kuanzia utandazaji wa hayo mabomba mpaka kwa mteja na kumwekea mita na kadhalika, zote gharama zimekuwa zikibebwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli kama sehemu ya kuwawezesha wananchi kwanza kuona kwamba hili jambo linawezekana. Lakini tunakusudia kwamba huko mbeleni tukishaweka basi mtandao vizuri, wananchi watakuwa wanachangia kidogo kama wanavyofanya kwenye huduma nyingine kama maji na kama wanavyofanya kwa umeme.
Sasa kasi yenu iko vipi? Kwa sababu umetuambia 2015 majaribio nyumba 70. Kasi yenu iko vipi ili mwisho wa siku? Maana unajua mnatutamanisha sasa.
Kabisa kabisa.
Kasi yenu iko vipi ili kila mwananchi sasa atumie gesi asilia?
Ni kweli. Kwa baada ya kupata yale mafanikio, tunachokifanya sasa hivi ni kwamba kila mwaka wa fedha tunatenga hela kwa ajili ya kuweza kutekeleza mradi wa usambazaji wa gesi asilia. Katika mwaka huu wa fedha 2019 2020 ambao of course unaishia Juni, tulikuwa na mradi wa kuunganisha nyumba zaidi ambao of course tunaendelea na tunakaribia mwisho tunakamilisha katika mradi ambao ilikuwa ni awamu ya kwanza. Katika awamu hii tulikuwa tunaunganisha nyumba upande wa Dar es Salaam na pia upande wa Mtwara, ambapo kule Mtwara tumeunganisha nyumba 125 na hapa Dar es Salaam tumeunganisha nyumba kama 140. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni awamu, na kama nilivyosema kwamba kila mwaka wa fedha tunatenga hela kwa ajili ya kuweza kutekeleza mradi wa usambazaji gesi asilia majumbani. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha huu na ule unaofuata tunakusudia kwamba walau tuunganishe nyumba kama 1000 upande wa Dar es Salaam, lakini pia nyumba kama 300 upande wa Mtwara, lakini pia tutafanya kazi hiyo kule upande wa Lindi. Kwa Kwa hiyo tunafanya hivyo na tunakusudia kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya kazi hiyo.
Vigezo gani ambavyo vinatumika au ni ananado tu yoyote tu?
Vigezo ni kwamba kwanza tumeanza maeneo yale ambayo tayari tulishakuwa na miundombinu ya gesi asilia ili kwamba iwe ni rahisi, kwamba kwa sababu tumeanza kutumia gesi asilia hapa nchini, ukiachilia mbali matumizi ya gesi asilia kwa upande wa majumbani, lakini tumeanza kutumia gesi asilia upande wa kuzalisha umeme pia katika viwanda tangu mwaka 2004. Kwa hiyo ni muda kidogo. Kwa hiyo kuna mtandao tayari ambao wa mabomba ya gesi ambao ulikuwa tayari umeshawekwa kwa ajili ya usambazaji wa gesi hiyo kuweza kufika katika maeneo yale ambayo yalikuwa yanatumia gesi hiyo. Kwa hiyo kwa kuanza sasa tumeanza na yale maeneo ambayo tayari miundombinu ile ilikuwa tayari ishawekwa ili kuweza kusambaza kwa urahisi, lakini tunakusudia kwamba tutakuwa tukifanya utanuzi ama uongezaji wa miundombinu hii kadri ya bajeti inavyokuwa inapatikana.
Mr. Kato, inaonekana ni mchakato mrefu mpaka nyumba nyingi ziweze kufikiwa na huu mtandao ambao sasa hivi mnaendelea kupambana kufikisha katika hizo nyumba. Nilikuwa najiuliza, kuna wakati nisikia kwamba gesi hii unaweza ukaweka kwenye magari. Sasa maana yake ni kwamba lazima kama unaweka kwenye magari kutakuwa na mitungi. Kwenye nyumba sasa haiwezekani kuwa na mtungi wa gesi asilia na mtu akafanya matumizi yake kama kawaida mpaka hapo mchakato wa kusambaza hii miundombinu itakapofikia.
Ya, kama ulivyosema ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba inawezekana tukaweka gesi hiyo kwenye mitungi na tunafanya hivyo kwa upande wa magari. Kwa yale magari ambayo yamebadilishwa yanaweza kutumia gesi asilia kama sehemu ya nishati badala ya kutumia petroli ama diesel, na gesi hiyo inakuwa kwenye mitungi. Lakini inapokuja swala la kuipeleka gesi hiyo kwa ajili ya matumizi majumbani na kuiweka kwenye mitungi inakuwa ni changamoto, kwa sababu kama nilivyosema kwamba gesi asilia ni tofauti na gesi ya mitungini ya LPG. Kwanza gesi asilia ni nyepesi kuliko gesi ya mitungini ya LPG. Na unapohitaji sasa kuweka kwenye mitungi utahitaji kuifanya katika mkandamizo mkubwa sana kuliko unavyofanya kwa LPG.
Msikilizaji, tupo na Bwana Kato kutoka TPDC. Tulikwambia tutakuja kupokea simu yako kupitia 0653231352. Tupigie hivi sasa 0653231352. Tujaribu kuliangalia ili swala zima la gesi asilia na tukaona kabisa kwamba umeniambia kwamba kwanza hebu tujibu lile swali ambalo tuliondoka nalo. Tulikuuliza kuhusiana na swala kwamba mtu atajipimiaje, na ukatuambia kwa sababu wewe ni mtumiaji unatumia hiyo gesi asilia kwa mwezi labda ina range shilingi ngapi hivi bili yake?
La mita?
Okay. Kwanza labda niseme
Familia ile ambayo unajua kuna ile familia kwamba maharage kapikie jiko la kuni, anachemsha maharage, atafanya kila kitu hapo hapo.
yeah.
Ndio
Kwanza labda nianze na sehemu ya kwanza ya swali lako la namna ambavyo huyu mtu anaweza akapata namna ya kila anatumia kujipimia, kwamba sisi katika network ile tunaosambaza ama kumpelekea mtumiaji ama mteja wetu tunaweka mita ambayo ile mita inapima gesi anayotumia yule mteja, na mita ile ambayo tunaweka ni smart, na mteja ananunua sawasawa na kila anachokihitaji, na iko kama luku hivi ambavyo unanunua umeme na sawasawa na ule umeme ulionunua, ukiisha umeme unakata.
kujipimia pale. Ndio.
Na kwa gesi iko hivyo hivyo kwamba ile mita ni smart, mteja ananunua kama amenunua gesi ya 30,000 au gesi ya 50,000, akifanya matumizi ya sawasawa na kiwango kile inakata. Kwa hiyo mpaka achaji tena ili aweze kupata huduma ile. Kwa hiyo anapata ujazo ama kila anachotumia kupitia mita ile ambayo tunamwekea kila mteja ambaye tunamfungia mfumo huu wa gesi. Na matumizi hasa kwamba kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba tumeanza kufanya kazi ya usambazaji wa gesi asilia kwa matumizi majumbani tangu mwaka 2011 na tulianza kama majaribio. Kwa hiyo tunayo study ambayo inaonesha kwamba kwa kaya ama familia ya watu kama sita hivi matumizi yao kwa siku ni kati ya shilingi 800 mpaka 1000, na kwa mwezi anaweza akatumia hadi shilingi 30,000. Na matumizi haya, tunaposema matumizi ya gesi asilia kwa wale ambao tumeunganisha mifumo hii ya gesi asilia, Ni matumizi ya gesi asilia kwa kazi zote zinazohusu mambo ya nyumbani, kuanzia asubuhi mpaka jioni, familia wanapoenda kulala ama wanapositisha matumizi ya nishati. Kwa hiyo hawachanganyi na nishati nyingine, hawachanganyi na mkaa, hawachanganyi na chochote kile. Kwa hiyo wanakuta kwamba kwa mwezi anaweza kutumia hata 30,000 tu
Yaani huyo ni mwenye matumizi makubwa.
makubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wengine ambao wanaweza kutumia chini hapo kulingana na ukubwa wa familia, lakini kulingana na kile wanapika kwa siku. Kwa hiyo kuna wengine wanatumia hata 20,000, 25,000 kwa mwezi kwa familia.
Tangu 2011 mpaka tunazungumza hii 2019, naona kama kasi ni ndogo. Tunavyozungumza hivi kuna msikilizaji anatusikiliza yuko kule Bukoba, yuko Mwanza na mikoa mingine, wanatamani jambo hili liwafikie kwa haraka. Mna mipango gani? Maana umezungumzia mipango sehemu mbili tu, Dar es Salaam na Mtwara, na pia ni maeneo machache mpaka sasa hivi yaliyofikiwa.
Naam.
Katika hii mikoa mingine mipango ya TPDC ikoje?
Niseme kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba tumefanya ama tumeanza kufanya kazi hii maeneo ambayo tayari yalikuwa na miundombinu ya gesi asilia, na ndio maana tukaanza upande wa Dar es Salaam kwa sababu tayari ishakuwepo miundombinu, upande wa Mtwara, na tunafanya hivyo kwa upande wa Lindi na upande wa Pwani pia. Ile bomba letu linalosafirisha gesi asilia kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam limepita mkoa wa Pwani. Kwa hiyo pia tunakusudia kuweza kuunganisha wateja kwa siku za mbeleni. Lakini pia tunayo mipango kwa ajili ya siku zijazo, kwa sababu sisi tunatekeleza kazi hii ya usambazaji wa gesi asilia kulingana na ile master plan ya matumizi ya gesi asilia ambayo inasimamiwa na Wizara ya Nishati. Kwa hiyo kupitia mpango ule ni kwamba kuna timeline kwamba hadi mwaka fulani tuwe tumepeleka mtandao wa gesi katika maeneo fulani, maeneo ya hapa nchini. Na pia
Kwa hapa Dar es Salaam najua iko kwenye timeline yenu. Kwa hapa Dar es Salaam mmefikiria labda kuchukua muda gani kuikamilisha Dar es Salaam?
Hatuwezi kusema kwamba muda upo specific, lakini inategemea na nguvu, pia budget, kwa sababu miundombinu ya gesi asilia inahitaji fedha kubwa, fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kuitandaza. Unaweza kushangaa kwamba katika nyumba hizi chache ukiangalia hela ambayo tumekwisha tumia ni mabilioni katika hizo nyumba chache. Kwa hiyo pia kama nilivyosema kwamba sisi ni shirika la maendeleo ya petroli ambao ni tuko chini ya serikali, na serikali ina vitu vingi ambavyo inahitaji kutekeleza. Lakini sisi kama shirika la maendeleo tuna mpango ambao kwamba kupitia vyanzo hivi vya fedha tunavyopata kama sehemu ya mapato tuweze kufanya utekelezaji wa miradi hii kwa kasi sawasawa na kiwango cha fedha ambacho kitakuwa kinapatikana.
Kwa hiyo kiukweli ama kwa kusema tu wazi ni kwamba ni jambo ambalo litatuchukua muda mrefu kwa nchi nzima kuweza kupata miundombinu hii ya gesi asilia kwa majumbani.
Hatuwezi kusema muda mrefu sana. Ni muda.
Inaweza kuchukua miaka 20, 100.
Kama muda gani hivi?
Hapana, haiwezi.
Kama muda gani hivi?
Kwa sababu sisi kama TPDC tulikuwa kwamba tunafanya kazi hizi, lakini kwa hizi siku za mbeleni tunao ama tunakusudia kwamba tunaweza tukashirikiana na makampuni binafsi kwa ajili ya kupeleka gesi kwa wateja.
Aha, mnakaribisha makampuni binafsi.
Ndo mpango tunakusudia kwamba kama jambo hili likiwa limekubalika tuweze kufanya kazi hizi tukishirikiana na makampuni binafsi kwa upande wa matumizi, usambazaji wa gesi hizi. Lakini tumekwisha, maana kuna matumizi mbalimbali. Sema tu kwa sababu sasa hivi tumejikita kwenye upande wa matumizi ya gesi asilia majumbani. Lakini tunapokuja upande kwa mfano matumizi ya gesi asilia upande wa magari, kwenye magari tumekwisha toa nia, tumekwisha toa tangazo kwa ajili ya makampuni kuweza kuonesha nia kuweza kufanya biashara hii kushirikiana na TPDC. Kwa hiyo hilo ni eneo, lakini pia na kwa upande wa hayo majumbani na pia kwa wateja, kwa mfano kama kupeleka gesi viwandani, tutafikia hatua hiyo pia kuweza kuwashirikisha makampuni binafsi kupeleka gesi, na hiyo itatusaidia kuweza kupeleka gesi kwa mapema na haraka sana na kuweza kuwafikia wananchi ama wateja wengi.
Bwana Kato, research yenu mliokuwa mnaifanya na ule majaribio yali mwaka 2015 ndio mlianza majaribio yenu ya 11, 2015 mkawa mmekamilisha nyumba 70, si ndio?
11. Yeah. Nyumba yeah. Yeah.
Ina maana pale mmekuwa mmeshapata majibu, si ndio?
Kabisa.
Kuanzia 2015 mpaka leo hii 2020, kwa nini haya maamuzi ya kusema kuwashirikisha kampuni nyingine ama kufikiria jicho la tatu sasa ili kufikia Watanzania wote au kufikia Watanzania wengi zaidi haikufanyika? Yaani kwa nini kuna nini ambacho kimesababisha kusuasua?
Siwezi kusema ni kusuasua, lakini kama tunavyojua kwamba sisi ni sehemu ya serikali na kila jambo tunapotaka kulitekeleza hatuwezi kulifanya kwa siku moja. Kila jambo linakuwa na hatua, na hatua hizi ni zile tunasema hatua za maamuzi, na ndio maana tunaweza kuona kwamba labda imechukua muda, lakini ni kwa sababu kuna utaratibu kwamba kwa kila jambo ambalo tunakusudia kulifanya linalohitaji maamuzi kuna ngazi mbalimbali za maamuzi.
Haya, kupitia 0653231352 unaweza ukatupigia hivi sasa 0653 23 13 52. Kwa upande wa Facebook,
Huku Facebook kuna walioandika ambao wako pamoja na sisi. Namuona hapa Matikiti Mohamed kutoka Mtwara kule Tanzania anasema anatamani kufahamu jinsi ya upatikanaji wa gesi ili naye aanze mchakato wa kuingiza nyumbani kwake. Lakini pia kuna Baraka Basiwa kutokea Iringa, naye yuko pamoja na sisi.
haya laini hapa.
Kwamba ule mfumo tunaowekea tunaongeza tu ule sehemu ya mitungi kwa ajili ya kuweza kujaza. Kama petroli inakuwa na tenki, sasa gesi lazima uwe na mtungi. Kwa hiyo tunawekea mtungi, lakini pia tunawekea zile sehemu ambazo zitaingiza gesi kwenye engine.
Ndio.
Kwa hiyo ni system tu inaongezwa pale, lakini ile engine inabaki vile vile.
Engine inabaki kuwa ile ile.
Na kwa mtu, kwa mfano kwa gari la petroli, na maana kwamba ule mfumo wa petroli hatuutoi, unabaki. Kwa hiyo ina maana kwamba yes, anabonyeza button kuswitch kati ya gesi ama petroli.
Kwa hiyo utakuwa na button tu pale.
Kwa hiyo gesi ikisha anaweza akaswitch akatumia petroli, kwa sababu ni button tu anabonyeza, wala hahitaji kuzima gari, kushuka, labda kubadilisha kitu fulani.
Akahamia kwenye petroli.
Pale pale kwenye eneo la dashboard anawekewa ile button kwa ajili ya kuweza kubonyeza kuswitch kati ya mafuta ama gesi asilia. Kwa hiyo
Maana yake Mr. Kato ni kwamba unatuambia matumizi ya gesi asilia ndiyo yatakuwa suluhisho la gesi sasa hivi tunavyohangaika huko mitaani, bei ghali na vitu vya namna hiyo.
kabisa, kwa sababu bei yake kama nilivyosema kwa matumizi majumbani umeona ni kiwango kikubwa sana mtu anasave. Ukilinganisha gesi asilia na ile ya mitungini kwa matumizi ya majumbani unakuta ni saving mpaka ya asilimia kati ya 55 hadi 60. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anatumia shilingi 100 kwa siku, kutumia gesi asilia utatumia shilingi 40 au 45. Kwa hiyo ni saving kubwa sana.
Haya, Bwana Kato, turudi kwenye swali hili la Bwana Adamu la kumalizia.
Na yeah. Okay. Kama nilivyosema kwamba gesi asilia miundombinu yake inahitaji fedha kubwa na inahitaji bajeti. Kwa hiyo tunafanya kazi hizi kulingana na bajeti inayokuwepo, inayopatikana, na sisi pia ni sehemu ya serikali na tunapata bajeti kutoka kwa serikali. Lakini pia kama nilivyosema kwamba tunafanya kazi hizi kwenda sambamba na ule mpango wa usambazaji gesi asilia, ile wanasema Natural Gas Utilization Master Plan ambao unasimamiwa na Wizara ya Nishati. Ule umeainisha namna tunavyopaswa kufanya kazi hizi za usambazaji gesi asilia nchini na baadaye kuweza kupeleka hata nje ya nchi.
Aristide Kato, kwa dakika moja, hebu tupe moyo sisi ambao tunajua kabisa kwamba sasa hivi inatuumiza hii upandaji wa gesi kwenye swala zima la gesi asilia.
Yeah.
Dakika moja ya kumalizia.
Ni kweli kama nilivyosema kwamba tunafanya kazi ya kuendelea kusambaza gesi asilia kwa maeneo mbalimbali hapa nchini, na wananchi wawe tayari kwa ajili ya kuweza kutumia gesi ambayo kwa kweli ni nafuu sana ukilinganisha na nishati nyingine, lakini pia ni rafiki zaidi kwa mazingira ukilinganisha na nishati nyingine. Kwa hiyo kwa wananchi pale huduma itakapokuwa imewafikia, basi wawe tayari kwa ajili ya kuweza kutumia nishati ambayo ni Ni rasilimali ambayo tunayo hapa nchini na tunakusudia kwamba iweze kuwanufaisha wananchi wote kabisa.
Haya bana, tulikuwa na Aristide Kato, huyu ni afisa kutoka TPDC, ametuelezea kuhusiana na swala zima la gesi asilia, na tumesikia hapa maana kilio huko, vilio vya mtaani huko ni upandaji wa gesi, sio mtungi mdogo, sio mtungi mkubwa. Imekuwaje tena, si ndio jamani?
Acha bwana. Kuna ule wa njano ule unauzwa shilingi 21,000 kutoka shilingi 18,000. Mwekundu ule, nadhani unanielewa.
Huo
Hiyo ni ile midogo.
Ni kutopa pa. Hiyo ni bei ya kujaza ama?
Ya kujaza.
Ya kujaza, kuongeza ile.
Ya kujaza. Na ule mwekundu unauzwa 23,000 kutoka shilingi 20,000. Hiyo ni ya kilo 6 ile.
I see.
Wa kilo 15 unauzwa shilingi 55,000, ule mwekundu. Na ule wa njano unauzwa shilingi 52,000 kutoka 40,000 na kitu huko.
40,000 na kitu.
Bro, huwa unapika au unauza?
Mimi mpishi, kwani hujui shughuli yangu?
Bwana, sisi tunakuwa kama hatuna la ziada hivi. Timu nzima Mama Mia utakuja kuwa nayo dakika chache zijazo, si ndio? Hii ni Super Breakfast kuanzia ile saa 12. Tunawashukuru sana. Mimi naitwa Anwar Sanga.